Ni kikao cha baraza la jumuiya ya wazazi wilaya ya Mkinga kilichoongozwa na mgeni rasmi mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga Hassan Mbezi, ambaye amewaasa wajumbe wa baraza hilo kusimamia maadili kwa vijana na kupambana na uingizaji na uuzwaji wa madawa ya kulevya hasa mirungi.
Swala la elimu, lazima sisi wazazi mbele tuwe na mwono wa mbele. Mtoto wako asubuhi anaondoka amekunywa kitu cha moto, ameenda shule, amerudi, tukague madaftari yako. Mkinga mko boda, Mkinga mko boda. Kwa maana hiyo, kama mko boda, na ili tuishi vizuri boda, kila mtu awe mlinzi kwa mwenzake. Mkuu kasema nikipenda taarifa, mtoto wa miaka 7 anaenda na furushi la mirungi, ina maana baba kule nyumbani hakuliona. Kwa kila mmoja awe mlinzi kwa mwenzake, na hapo ndio Mkinga tunaijenga vizuri. Tanga sio ya kuchezea. Tanga ina wenyewe, na wenyewe ni nyinyi na mimi na wengineo. Mimi sikufikiri kwamba jumuiya ya wazazi wilaya ya Mkinga mko na staili hii, na mimi nawapongezeni sana kwa sababu mlikuwa mnatembea kifua mbele wakati wa mvua na jua, misitu, hatimaye mkakipa heshima Chama cha Mapinduzi kupata kura za kishindo. Asanteni sana. Tutatembea usiku kucha, tutahamasishana, tutaelimishana, tutakosoana, ili mradi Chama cha Mapinduzi kishike dola. CCM oyee!
Akitoa taarifa ya hali ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo, Kamisaa Halbert Kalima amesema vita kubwa katika wilaya hiyo ni ukatili wa kijinsia na matumizi ya dawa za kulevya.
Mimi nikushukuru sana kwa nafasi na niombe radhi kwamba nimekuja nimevaa tofauti na wengine, na hata naona wengine wote humu ndani mnapongeza kasoro mimi, lakini hii ni kwa sababu ya majukumu, ndugu mwenyekiti, na hata hivyo imebidi nitoke nije kwa sababu tuna ratiba leo ya ugeni wa katibu tawala wetu wa mkoa, na hata hivyo wakati nadhani nimeona ameingia sasa hivi hapo, nimeona amechelewa kidogo, nikasema basi nipate nafasi ya kuja angalau ndugu mwenyekiti nishiriki nawe angalau kidogo, kwa sababu wewe ni mzee wangu. Nilipokuwa ndani ya jumuiya tulishirikiana vizuri sana na nikushukuru kwa hilo. Mimi nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini naomba uniruhusu niseme mambo machache. Jambo la kwanza ni pongezi kwa jumuiya yetu ya wazazi ngazi ya wilaya. Hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Kitendo cha kuingiza wanachama au kusajili wanachama kutoka 7,000 miezi michache iliyopita mpaka 30,000 ni kazi kubwa mmeifanya. Hongereni sana. Taarifa tu za leo ambazo tumepata mezani tangu juzi tarehe 16 na leo tarehe 18, ndani ya wilaya yetu tuna matukio manne ya ubakaji juzi tu mpaka leo. Na hata jana wale wa Kwale wanajua, wa kata ya Kwale watu wawili walitaka kuuawa na wananchi wenye hasira baada ya kumbaka kijana. Watu wawili wamembaka kijana, sio kumbaka, kumlawiti kijana. Na tusingetumia utaratibu wa kuwaisha polisi pale, inawezekana leo hii tungekuwa tuna mambo mengine. Sasa tunayo matatizo haya, na kwangu mimi tafsiri ambayo tumeifanya au tumeiona kwa haraka haraka, matumizi ya madawa ya kulevya na mwenyekiti yamechangia sana tabia hizi mbaya ambazo zinaendelea katika baadhi ya maeneo ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo niombe sana jumuiya yetu Pia tusaidie kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika kwa wale watu ambao wanakiuka maadili, watu wanaosambaza au wanaouza hivi masuala mazima ya mirungi na kadhalika na madawa mengine.
Katika baraza hilo, katibu wa jumuiya ya wazazi Sinza Maregele akasoma taarifa kwa viongozi na wajumbe wa baraza hilo.
Wilaya ya Mkinga inaendelea na shughuli zake za jumuiya kwenye kata zote 22 za wilaya ya Mkinga. Wilaya ya Mkinga kiutawala ina tarafa mbili, tarafa ya Mkinga na tarafa ya Malamba. Ina kata 22 na matawi ya kichama 132, vijiji 85 na vitongoji 335. Idadi ya wakazi wilaya ya Mkinga ni 146,802, ambapo wanawake ni 73,754 na wanaume ni 73,048 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Lakini asilimia kubwa ya wazazi wa Mkinga shughuli zao ni kilimo, biashara, ufugaji na uvuvi. Maandalizi ya uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Ndugu mwenyekiti, tulikuwa na maandalizi ya uboreshaji wa daftari ya mpiga kura yalishakamilika vizuri, na wilaya ya Mkinga ilifanya zaidi ya matarajio ambayo tulikuwa nayo, tuliandikisha kwa asilimia zaidi ya 100.
Naye mlezi wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Mkinga Leopold akaipongeza jumuiya hiyo, huku mjumbe Neema Mustafa akaeleza dhamira ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga.
Jitambulishe, naitwa Leopold Albert, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi mkoa wa Tanga, lakini pia ni mlezi wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Mkinga. Ni kuwapongeza wanachama lukuki. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nimekuja kwenye kamati ya utekelezaji walikuwa wamesajili wanachama 5,000 tu, lakini ongezeko hili limenishtua ni kwamba mko vizuri, hongereni sana. Lakini pia niwapongeze kwa ziara ambazo mnazifanya. Mimi nimekuwa nikifuatilia ziara zenu za jumuiya ya wazazi, mmefanya ziara za kutosha, mmefikia ngazi ya 20, ni karibu asilimia 95. Kwa hiyo hongereni sana. Najua zilizobaki pia zitamaliziwa hivi karibuni. Lakini nyingine, kwenye taarifa nimesikia mmepanda miti, mmekuwa na kampeni ya kupanda miti. Hili ni jambo jema sana, niwapongeze kwa sababu jumuiya ya wazazi hatuna mbio nyingi, lakini tuna maarifa mengi sana na hatushindani. Lingine nipongeze kufanikisha vikao vya ndani ya jumuiya. Mmefanya vikao vyote vya kikanuni na hili ni jambo jema, linaonyesha uhai wa jumuiya. Bila vikao ina maana jumuiya itakuwa haipo.
Tuhimizane sisi wenyewe wazazi, japokuwa kwamba watoto wameharibika kule mashuleni, lakini sisi wazazi tusisubiri kuwafuata kule mashuleni, bali tuanze sisi wenyewe na watoto wetu. Sisi wote hapa si ni wazazi jamani? Sasa tuanze maadili kwa watoto wetu tulio nao majumbani. Labda let's say kama wewe huna mtoto, utakuwa una mjukuu unamlea, si ndio? Kama huna mjukuu, una mtoto wa mjomba, una mtoto wa shangazi. Sasa ili wasifikie kwenye maadili ambayo hayatakiwi, tukaanza kuumizana vichwa kwamba jamani, watoto wana tabia mbaya mashuleni na nini, lakini mtu ambaye ana jukumu la kwanza la kulea watoto ni sisi wenyewe wazazi. Kwa hiyo wazazi tuhimizane sisi wenyewe, tuwalee watoto wetu katika maadili mema, tuwafundishe uzalendo, kwa sababu tukiwasahau hao watoto, kesho na kesho kutwa tutakuwa na taifa la namna gani?
Kikao cha baraza ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Mkinga kimefungwa kwa wajumbe wa baraza hilo kukabidhiwa majiko ya nishati safi ya gesi, ikiwa ni dhamira ya dhati ya mbunge wa Mkinga Dastan Kitandula. Pamela Chaula, Tanga TV.